Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Ni takriban miezi 3 baada ya kuwa ofisini, kaunti ya Meru imekuwa bunge la kwanza la kaunti kumshtaki gavana wake Kawira Mwangaza. Wabunge 67 kati ya 69 wa bunge la kaunti walipiga kura kuunga mkono hoja iliyowasilishwa na mbunge wa wadi ya Abogeta Magharibi, Mheshimiwa DMK Kiogora. Nikirejelea maneno aliyozungumza Spika Ayub Solomon, alinukuu akisema hivi: "Waheshimiwa wanachama, ningependa kutangaza kwamba gavana wa Meru Mheshimiwa Askofu Kawira Mwangaza atashtakiwa na bunge la kaunti ya Meru." Spika wa bunge la kaunti ya Meru Ayub Bundi Solomon alisema haya yanajiri licha ya hatua ya mahakama ya kusitisha ombi la kumshtaki Novemba tarehe 30. Spika huyo pia anatarajiwa kuwasilisha mashtaka hayo kwa spika wa seneti kwa hatua zaidi. Baada ya kupokea hoja ya kumtimua, spika wa bunge la seneti Mheshimiwa Amason Jefferson Kingi anatarajiwa kuitisha bunge kati ya siku 7 kusikiliza mashtaka dhidi ya gavana huyo. Hata hivyo, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa mabunge ya kaunti ya Meru baada ya kile ambacho gavana huyo anafanya kwa ujanja kupitia wafuasi wake kuhakikisha kuwa wajumbe wa bunge la kaunti hiyo wanalipa pakubwa kutokana na fujo wanazopanga katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya baadhi ya wapiga kura katika kaunti hiyo kuanza kukusanya saini za kumtaka mkuu wa nchi kusimamisha kazi kwa serikali ya kaunti hiyo. Hii ni kwa katiba ya Kenya ambayo inaruhusu wapiga kura kulalamika kwa kukusanya asilimia 10 ya sahihi za kura zilizosajiliwa ikiwa kaunti imeshindwa katika majukumu yake kwa wananchi. Rais anapopokea ombi hili na kuidhinishwa na kamati ya bajeti na uchumi huunda tume ya uchunguzi yenye wajumbe sita. Ripoti ya kamati hiyo itawasilishwa kwa bunge la seneti na ikiidhinishwa, rais atasimamisha bunge la kaunti na kuweka kaunti kwenye bodi ya waangalizi kabla ya uchaguzi kufanywa. Iwapo itakuwa hivi, huenda mambo yakawa mabaya zaidi kwa wabunge wa Meru katika bunge la kaunti, kwani wanaweza kulazimika kwenda kwa wapiga kura na kutafuta mamlaka mapya. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.